Sikimbii.
Aya, huyu anaitwa Dismas Mali anasema kwenye siku za mbeleni una ndoto za kufanya nini au una ndoto za kuwa nani maarufu Tanzania au Afrika kwa ujumla?
Kutoa uigizaji, kuwa mwigizaji bora duniani, kutoa hiyo kiukweli natamani kuwa pasta.
Binti, katika hili la kutamani kuwa mchungaji ni unatamani kitu chema sana. Mimi kama mtu wa Mungu naweza nikasema na iwe hivyo, Mungu na akafanye sawa na ulivyotamka hapa. Kabla sijasoma andiko linalokuunga mkono hapa, niseme mimi wakati fulani niliwahi kwenda nyumbani kwa Masanja Mkandamizaji, wakati watu wanafahamu Mbarikiwa ni mtu mwenye msimamo asiyependa mizaha ya hapa na pale. Wako walio comment na kusema Mbarikiwa, tulikuwa tunakuamini lakini tumekuona kwa Masanja hatukuamini tena. Nikasema kwanza, Biblia haijasema tutaenda kwa watakatifu tu. Yesu aliingia kwa watoza ushuru. Biblia imetaka tuende kwa mtu yoyote mwenye haja na Mungu. Lakini mbili, mtu yoyote anayefanya hata maigizo au anafanya kazi ya kuhubiri hata pasipo na uelewa mzuri, anajaribu kufanya kitu sahihi kuliko atakayezini au kuiba au kufanya jambo lolote ovu linaloleta madhara kwa mtu mwingine kwa kufanya mzaa au kwa kutokujua. Ni afadhali anayefanya mzaa wa kujaribu kutenda jema ama hata kufanya hilo jema pasipo na uelewa mzuri, lakini napambana au anataka kufanya hayo mema pasipo na uelewa mzuri, kuliko ambaye haelewi ila anaua bila kuelewa, anazini bila kuelewa ubaya wa huko kuzini, anaiba bila kuelewa kwamba anaiba huko kuiba. Kwa afadhali mzaha, afadhali mzaha wa kujaribu kufanya jambo jema. Kwa hiyo nilipoenda kwa Masanja wakati ule nilisema mimi nagombea siku moja kilichokuvuta uwe karibu na mimi ama unitake mimi nije nyumbani mwako, wakati umeshaniona aina ya maisha yangu, kilichokuvuta na kikaumbike wakati fulani. Mungu atakapoona vema na utakapotoa ushirikiano, ni yeye aliyeniita. Kwa hiyo mimi nilimuombea hivyo kwamba kile kilichomvuta apende mimi niende nyumbani kwake na kikaumbike kwake. Kimeumbika akijaumbika, huo sio wakati wa kuzungumzia. Isipokuwa ni kwenye hilo nikupe challenge kidogo. Irene Uwoya, wanaita Uwoya, si nikakuita Uyola, Uwoya, vitu vya aina hiyo. Nikupe challenge hilo lilochagua limeandikwa katika Timotheo sura ya 3, ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu, si uchungaji tu, mpaka kazi ya uaskofu, atamani kazi njema. Isipokuwa ina vitu ambato utakapokuwa unatamani lazima ujipange nato, ambato kimsingi kwa maelezo yako nitakayoyaweka hapa mbele, utoto vitu haujaweka sawa. Kwa nataka nikuandae utakapokuwa unafikia hatua ya kuwa mchungaji, basi walau uje uwe na utu umetufahamu. Nina kuweka sawa hapa na kusomea andiko hili na play ka clip kako, usemeseme hayo uliyosema, kwa sababu mwisho wa siku umeanza mpaka na wewe kufundisha kwamba kuokoka watu hawafahamu kulivyo. Sasa hivyo ulivyofundisha nitataka nikuonyeshe kwenye Biblia pia, kwa sababu hiyo nadhani umeongea kwa experience yako na vile ulivyo ukuta kuokoka, ulivyokukuta kuokoka barabarani humu. Sasa nikuonyeshe hivi mbele, uje uone, uje utembee, ufikie hatua ya kuwa mchungaji ipasavyo. Lakini baada ya kuongea kwako pia nitaongea na kuwaweka sawa wazee wa usishughulike na maisha ya watu. Mhubiri Yesu, hubiri neno la Mungu, hubiri Injili. Nitawasomea huyo Yesu alihubirije Injili na akasema sisi tuhubirije kidogo, na baadaye nitakuweka vizuri kwa namna ambayo naamini utaipenda, wengi wataipenda, lakini pia itajenga na kusaidia wengi. Nikusomee hapa hapa challenge ya kwanza ambayo inakinzana na haya uliyoendelea kuyasema nayoweka hapa mbele.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, asiwe laumika, mume wa mke mmoja. Wamesema sasa mume sio mke. Okay, kuna wazee ambao wanasimamia makanisa ambao pia wazee wanawake Biblia inawatambua. Hapa nawekea mfano tu, awe mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi ambao umesema huwa tunapiga tu pombe, si mpiga watu, umesema hivyo katika hichi kinachokuja hapa mbele, si mpiga watu bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Kwa lazima uwe na sifa hiyo utakapokuwa unataka kuwa mchungaji au askofu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Hiyo ni challenge namba moja ambayo ningetamani sana uwe makini nayo unapotaka kwenda kuwa mchungaji. Ujue kabisa usiwe ni mtu wa kulaumiwa, usiwe mtu wa kupenda fedha, wala usiwe umeongoka karibuni, usije ukajivuna. Biblia inakutaka ufahamu hivyo. Na kwa habari ya wale wanasema wakusimamia kanisa wazee, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume akina Paulo sehemu zote walizopita waliweka wazee, na kazi ya wazee ilikuwa kusimamia kanisa. Kwa wale wanasema kusimamia haruhusi mwanamke, huwezi kuelewa na sitaki kufafanua hapa, lakini kusomea tu andiko katika Tito 2 mstari wa 3 anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Hapa kwenye mvinyo nyingi hapa pana utata wa kila aina. Sasa leo siko huku, naisoma hivyo hivyo lilivyo, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, lakini niko kwenye swala la wazee wa kike wafundishe mema. Kama Biblia inajipinga, mara siwaruhusu wasimame, mara enewe haya huko, sitaki tuende kwenye ubishani usio na sababu. Wengine wanaweza wakafahamu wakafungua katika msimamo wa kikosi kazi cha Injili kuhusiana na mwanamke kufundisha, kujipamba, kusuka nywele. Utakuta majibu pale ambapo anasema wanawake wapelekao habari njema ni jeshi kubwa, lakini na fafanuzi za kwa nini Paulo alizuia hapa wasifundishe ama kuhubiri, na hapa kwa Tito anawaruhusu vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Sasa tunakwenda kwenye challenge. Hebu tukupe nafasi sasa ili niwasema huko kuokoka unakosema ndo umeokoka, ndo watu wote wangechukulia hivyo kuokoka, afu baada ya hapo ni kuweke vizuri kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu nahisi kuna roho inakunyemelea ya baadaye uje uwe mtu wa Mungu, uje uwe mtu mwema for real. Kwa hiyo hebu tu pray watu wasikie, afu baadaye usikie yale ambayo mimi niliye mzee katika imani nitakuweka sawa. Asante.
Okay, mi ni mtu ambaye napenda kusali sana na ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu. Lakini kuna vitu kama binadamu sometimes unashindwa kuacha kuvifanya. Mfano, kwenye industry ya movie kuna saa inabidi uongee uongo. Sasa kama tunavyojua kwenye dini zote uongo ni dhambi, lakini muda mwingi tunatumia kuongea uongo, which is very bad. Moja. Pili, tukicheza movie jinsi ya kuwakilisha ujumbe kwa jamii tunavyovifanya pia havimpendezi Mungu, kama hiyo kukiss, na tunasema kwamba hauruhusiwi kufanya hivyo kama hauko ndani ya ndoa. Kuna vitu ambavyo tunavifanya havimpendezi Mungu, lakini ndo kazi, tunawakilisha ujumbe, tunafundisha kwa staili hiyo. Kingine tunakutana na vitu vingi. Mfano Sometimes kuna vitu vinakuwa vinakupeleka resi, ndio hiyo mtu unaishia kunywa pombe, unaishia kufanya hivi, lakini vyote hivyo pia vinakuwa havimpendezi Mungu.
Mm.
Na hiyo yote inatokana na hiyo hiyo kazi ya sanaa. Kwa hiyo mimi kama mimi vinaninanili sana,
Mm.
yani vinani disturb, vinanisumbua na uhusiano wangu na Mungu.
Mm. Okay.
Japokuwa karibia inabidi kila siku niamkapo niombe msamaha.
Mm.
Yaani kila siku nikiamka, nikipiga goti nikisali, naomba na msamaha kwa sababu nayoyafanya mengi hayampendezi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ni jambo ambalo unaweza kulizungumza kwa urefu, mwishoni atanipeka kwenye mambo ya kiroho hapa nianze kulia, iwe shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa swali lake zuri sana, lakini ndio hivyo.
Oh, umeokoka?
Of course mimi nimeokoka.
Umeokoka kabisa? Kabisa kabisa. For real? Kwa nini umeokoka sasa?
Nimeokoka kwa sababu nimemkubali. Ukishamkubali Yesu wewe umeokoka.
Eh.
Au kuokoka mimi sijui una maana gani.
Ah, inasema kwamba vijana kuokoka ni ngumu sana.
Watu wanatafsiri kuokoka tofauti na mimi labda navyoona. Unajua watu wanahisi labda kuokoka ni kwenda kanisani kila Jumapili, kuokoka ni kukesha kanisani, kusali ukilia na kugaragara. Kuokoka sijui, yani kila mtu watu wanatafsiri vibaya neno kuokoka.
Mm.
Sasa unaweza ukawa unakesha kanisani kila siku, unaweza ukawa unaenda Jumapili kanisani kila siku na still usiingie peponi.
Mm.
Kwa sababu unachokitafsiri kwa Mungu ni tofauti na Mungu anavyotaka. You understand?
Mm.
Na Mungu ametuumba kwa naona nimegeuka kwa mhubiri. Mungu ametuumba kwa aina ya tofauti.
Okay.
So mimi naweza nikakaa nyumbani, nikasali nyumbani nikiwa nyumbani na nikamaanisha Mungu akaipokea direct kwamba huyu ni wa kwangu, na wakashangaa mbona huyu alikuwa anafanya hivi lakini kwa nini kaingia, kwa nini? Wewe hujawahi kujiuliza kwamba kuna watu wanafanya mambo mabaya lakini bado wanabarikiwa.
Yes.
Na kuna watu wanafanya mambo mema kila siku lakini maisha yao bado ni magumu. Kwa hiyo iko hivyo, yani Mungu wanavyomchukulia tofauti sana na watu wanavyofikiri. Kwa hiyo kuokoka ni kumpokea Yesu. Yaani ukishakubali kwamba Yesu ni mwokozi wako, kama mimi nilivyokubali na nikabatizwa, hiyo peke yake imetosha mimi kuwa nimeokoka.
Kwa hiyo tunaweza kuita wewe ni mlokole.
Of course.
For real? Mhm.
Yeah.
Kabisa kabisa. Unamwakilisha Yesu Kristo.
Kabisa kabisa tena, yani sio kuokoka tu, mimi ni mhubiri mzuri sana.
Hebu tupe hallelujah.
Sikimbii.
Aya, huyu anaitwa Dismas Mali anasema kwenye siku za mbeleni una ndoto za kufanya nini au una ndoto za kuwa nani maarufu Tanzania au Afrika kwa ujumla?
Kutoa uigizaji, kuwa mwigizaji bora duniani, kutoa hiyo kiukweli natamani kuwa pastor.
Mm.
Nadhani mmemsikia mchungaji wetu mtarajiwa, lakini kwa namna anavyo kuchukulia kuokoka ni nini. Sasa hapa niwaweke sawa wazee wa, kwa nini wewe unadili na maisha ya watu? Kwa nini yani wewe usihubiri Yesu tu, usihubiri ya kwako? Jibu ni kwamba huyo Yesu unayetaka tumhubiri, kwanza alitaka vile alivyofanya, alivyohubiri, alivyoishi yeye ndivyo tutakavyohubiri. Sasa Yesu angukia popote katika Injili za Mathayo, kama aweki mfano uliotokana na kuulizwa swali fulani au kuona kitu fulani, basi moja kwa moja kuna tukio alikuwa analiona, kuna mtu alikuwa anamsikia anaongea, ndipo alikuwa anaanza kufundishia pale. Paulo alikadhalika anasema, nimesikia kwenu kuna zinaa hii na hii, nimeambiwa, nimeletewa habari hii. Mafundisho kwa sehemu kubwa ya watu wa Mungu yalitokana na tukio analoliona. Kwa haraka tu mimi nafungua kwa mfano Luka 13, na kusomea somea tu Luka 13 mstari wa kwanza. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambieni sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Ukitirika huku anaendelea kufundisha, ila kapashwa habari, kapata habari kwamba kuna watu wameuawa, wamechanganywa damu zao na dhabihu zao na Pilato. Kapata habari. Haya, jambo lingine Jambo lingine, saa ile Mafarisayo kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu na kamilika. Ni anaambiwa, anajibu, na pengine anatumia hata neno kamwambieni yule mbweha, enyi majoka, wana wa majoka, viongozi vipofu wa vipofu, viongozi wanafiki. Yesu ana mambo hayo. Okay, twende sehemu nyingine. Yaani najaribu kusoma tu popote pale. Najaribu kusoma popote pale, popote pale. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba, hapo nimesoma Luka 13 mstari wa kwanza, nimesoma Luka 13 mstari wa 31, Luka 14. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba, mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato alimkaribisha ale chakula. Walikuwa wakimvizia, na tazama, mbele yao palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia, tayari anaanza kufundisha. Anaendelea hapo mstari wa 7, sasa akaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa kushika mahali pa nyuma, ndipo utakapoanza kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda uketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Aliwaona wameketi, yani aliyealikwa ni yeye Yesu, kaalikwa na huyo nani, huyo mfarisayo huyu. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo, amealikwa, aliyealikwa ni yeye, lakini anashangaa wote wanaokuja pale wanatafuta viti vya mbele vya mbele. Anasema, anaanza kuwafundisha hapo, huyu Yesu ambaye mnataka tumuhubiri ni Yesu yupi? Yesu yupi? Mbona Yesu aliliona tukio linalofanywa vibaya ndilo akalitumia kusahihisha watu, kufundishia watu. Yaani kizazi hiki mnataka kila anayefanya ajifanyie ovyo. Sisi tukihubiri hawa watu wanayakanusha. Hakuna mhubiri asiyekanusha mahubiri ya mtu mwingine. Wanayakanusha. Wengine wanafanya, wengine anataja kila kitu, unafahamu kabisa. Unasema sasa usitaje jina. Jamani, ni kwa sababu tu dunia mmekengeuka. Tukikusifia wewe kwamba umefanya vizuri hapo, umefanya kazi nzuri, hilo sawa. Kwenye eneo tu la ubaya, hilo ndo unataka tupite kona mtu asifahamu. Hapana. Yesu anawaambia kina Petro, rudi nyuma shetani, maana u kikwazo kwangu. Kwa sababu Petro amesema jambo ambalo si sawa sawa. Kiujumla hayo majina mbona yametajwa humu, mbona yanasemwa humu? Kama unatumia Biblia lazima unasema kosa la mtu fulani ambaye ndugu zake huenda mpaka leo wapo kwa na wenyewe wakushtaki. Anyway, fundisho langu haliko huko. Nimetaka tumsikilize mchungaji mtarajiwa ambaye anatamani kuja kuwa mchungaji, lakini nahisi hivyo hivyo alivyo ameokoka. Nataka tumjulishe maandiko yanayoweka sawa kuokoka. Kuna vitu kadhaa ambavyo navisoma hapo kwa pamoja, afu nikusomee tu maandiko kwa pamoja. Cha kwanza kuhusiana na tattoo. Biblia imesema kwamba msiweke alama yoyote miilini mwenu. Kwa hiyo utakapokuwa umeokoka, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Nitakusomea punde hapa. Kwa hiyo kuhusiana na tattoo, kuokoka ni kujikana na kubeba msalaba. Ya kale yanapita, tazama ni mapya. Kwa hiyo kama ina haja ya kufutika ukitaka kuokoka, kama kuna uwezekano wa kuifuta, na inatakiwa ufanye kila namna uifute. Kama hakuna uwezekano wa kuifuta, Kwa maumivu sawa na ulivyoiandika kwa maumivu, basi itatumika kuwa alama ya kwamba mlijichomeka kwa shetani. Lakini najua kama mnavyoichora kwa maumivu, pia ina uwezekano wa kuifuta kwa maumivu. Kwa hiyo hilo tu, hata tu nataka ufahamu kuokoka ni gharama, yani lazima ugharamike, lazima uumie. Jambo la pili umesema kuna vitu ambavyo kama binadamu lazima kuvifanya. Nitakusomea maandiko hapa, itakuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita. Yaani ni lazima yote ambayo ulikuwa unayafanya ambayo sio sawa uachane nayo kwa mfumo wa maombi na mafundisho sahihi ambayo utakaa chini ya mtu atakaye kuongoza jinsi ya kuishi maisha mapya. Nakusomea maandiko punde hapa. Jambo la tatu umesema kuna saa lazima uongee uongo. Ndio mfumo wa yani kuigiza kwetu, na Mungu apende, lakini tunaongea uongo. Sumu haionjwi. Ukitaka kumfuata Yesu jikane, beba msalaba wako kisha twende nje. Na hapo apendaye baba, mama, kazi, maisha kuliko mimi hanistahili. Jambo la nne nasema kuwakilisha ujumbe. Kuna wakati umemaanisha hivyo kwamba kuna wakati unalazimika kuvaa kikahaba, busu, kulala vitandani na kufanya, inawezekana na kuonjana, mnaonjana kwa unasema tunafanya wakati wa kuigiza tunafanya visivyompendeza Mungu, lakini ndo tumeokoka hivyo. Hapana, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, na ndio maana kuokoka ni kubadili tabia, mazingira, marafiki na kufanya U-turn, yaani karibia 100% yoyote uliyokuwa unayafanya aliyokuwa sahihi kabla ya kuokoka, sasa utayafanya tofauti. Nitakusomea maandiko kidogo hapa, kidogo tu, yatakuwa mawili, yote atajumlisha pointi zako zote hizi. Jambo la tano ni kwamba unaonyesha kwamba tunawakilisha ujumbe tunapovaa, tunapofanya vitendo vya aina yote, tunawakilisha ujumbe. Kwa hiyo ni kazi tu hiyo. Ni vema ufahamu kwamba kuvaa hizo nguo mnazovaa za uchiuchi na vitendo vya kuzinizini vile mnavyolalalala vitandani, ni vema ufahamu kwamba vina kazi kubwa ya kuchochea uovu na zinaa kuliko kufundisha watu kuacha tabia chafu. Sumu haionjwi. Njia ya Mungu kufundisha. Unajua, ukiwa mpagani, mimi niliwahi kufanya filamu, ila nilikuwa najitahidi sana eneo la ukahaba nimweke kahaba, eneo la roho mbaya nimweke mwenye roho mbaya. Na watoto wangu ambao hawana roho mbaya hizo, walipokuwa nalazimishwa kufanya hivyo, wengi walikuwa wanakataa kwa kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo usidhani utakapokuwa unafanya kitu kinachochochea watu kufanya zaidi hicho kitu unachokionyesha, ukadhani nayo ni mafundisho ambayo Mungu anakubaliana nayo. Lazima uprove sana kwamba wewe kuvaa ukahaba hivyo na kulalalala vitandani na busu zile mnazofanya, uprove sana kwamba kweli kuna nguvu iliyo kubwa sana ya kufanya watu wasifanye, wasichochewe kufanya haya. Lakini kwa sehemu kubwa kwa maisha mlio nayo nyie waigizaji mnaosema mna huduma ya kuimba, mmeokoka, kwa maisha mlio nayo mnachochea zaidi zinaa na ubaya mwingi, na wengi wenu huwa mnashiriki vitendo hivyo. Huko mwanangu, huko sio kuokoka. Hapo bado umeokoka kuokoka kwa Dar es Salaam, kwa kisanii, kwa Ulaya Ulaya, lakini sio kuokoka kwa Biblia hii ambako ingetaka. Jambo la sita unasema una kunywaga hata pombe, mambo ya kikutinga. Ndio ile pale usiwe mwa kuzoelea ulevi na kunywa pombe nyingi, nimesema kule mbele, lakini kuna mambo tulipewa tuyafunge duniani, na hata kuna maandiko katika Kolosai yanasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Na pia yako mambo ambayo tukiyafunga, tukiona pombe ni kweli kuna maandiko yanaweza kuruhusu unakunywa ila usilewe, lakini kuna mahala utakwambia kwa kuwa inakuchochea kufanya maovu, inakuchochea kufanya dhambi kirahisi, Sisi tunakudhibiti usinywe pombe kwa sababu itakusababisha ufanye uovu kirahisi. Kwa ukinywa tukiwa tumekataa tuliokutangulia wafanya dhambi na kuokoka kwa hapo haukuwezi. Si kuokoka huko, pengine kuokoka kwa kiulaya Ulaya, kwa kimarekani Marekani, kwa kisanii sanii, ambao kwa sehemu kubwa mnaharibu maana ya kuokoka. Na siku ambazo mimi nitakuwa hai nitajitahidi sana kuweka sawa huko sio kuokoka. Ukahaba ni ukahaba, umalaya ni umalaya, kuokoka ni kuokoka. Kuokoka ni kuvaa, kunena, kutenda kwa namna zote. Biblia inasema enendeni ipasavyo Injili, wala msichukue namna za ulimwengu huu. Kwa hiyo kuokoka ni kuokoka. Jambo la saba umesema pamoja na yote hayo bado umeokoka na unamkubali Yesu. Yaani pamoja na yote hayo unayofanya umeokoka na umempokea Yesu na unamuelewa, yani wewe unamjua Yesu. Unawashangaa ambao wanasema kuokoka. Jambo la mwisho wanasema yaani kuokoka, watu wanasema pengine ni kusali kila siku, kuwemo kanisani kila siku. Huko unaweza nikawa nyumbani tu na nikawa nasali na nikaja kwenda peponi au mbinguni. Sikia mwanangu, nimekuona mahali unagawa Biblia. Hizo Biblia unazogawa ndio mwongozo. Ukienda kinyume na hicho ukachukua staili za Kimarekani, za Kiulaya, za kisanii, za Kidar es Salaam, haufiki kokote. Hizo Biblia ndio mwongozo. Sasa nikusomee Biblia, haikupi uhuru wa ukae nyumbani, inakupa uhuru, inakulimit. Lazima upatikane mahali walipo watu wanaomba na kujifunza. Nikusomee maandiko haya katika waraka wa Ibrania 10 mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Alafu Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kukusanyika ni ndio kuokoka, ndio unaonyesha kuokoka kwenyewe kunavyotaka kuwe. Lakini pia kule tunaenda kujifunza waliookoka kama tulivyookoka, walitembea vipi, waliomba vipi, na kufanya hivyo kwa ushirikiano na kwa kuigana, kuangalia mwingine anafanya vipi. Nikujulishe waliookoka ambao ndio kwenye Biblia utawasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kila siku. Na ukisoma mahali pengine sura ya 3 anasema, Matendo ya Mitume sura ya 3 anasema saa 9 saa ya kusali kila siku. Kwa hiyo kwenda kanisani kama nataka kuokoka kabisa kabisa ni must kukutana na jamii ya waaminio kweli kweli ambao ya kale yamepita, tazama ni mapya. Challenge nyingine ambayo nakupa ni hii katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale nini? Matendo. Matendo ya kale. Yohana anasema zaeni matunda yapasayo toba. Ukumbuke kwa matunda yao tutawatambua, kwa matendo yao tutawatambua. Zaeni matunda yapasayo toba. Paulo anasema niliwahubiri ili watende sawa sawa na kutubu kwao, sio vile walivyokuwa zamani. Katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 19, kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa hiyo kuokoka, kutubu, kumfuata Yesu, kumkiri Yesu, kumwamini Yesu ni kuanza kuishi maisha tofauti kabisa na maisha ya malaya wengine, walevi wengine, wezi wengine, Unakwenda unatembea, mwendo wako, maneno yako, vaa yako inakuwa sawa na ipasavyo Injili. Wazee wa dili na yako. Leo mtasema leo umeongea kwa ustaarabu, whatever, lakini umeelewa. Popote nitakapoishia nimetimiza wajibu wangu. Zaidi ya hayo, nimekuwa mwenye bahati kutoka gerezani nikiwa hai kwenye hatari kama ile ambayo kifo tu ndo kilikuwa mbele yangu. Nimetimiza wajibu wangu kwa siku chache hizi ambazo Mungu amenipa kuwepo uraiani na nikiwa huru. Kwa niliyofanya, ujumbe nilioacha kwa watoto wangu nao ikabidhi serikali siku ya Jumatatu. Nakabidhi serikalini vitabu na barua maalum ya mambo ambayo kwa vyovyote vile wakiniua kwa sababu hiyo wote, wakinitesa wakaniua kwa sababu hiyo wote mtakaosoma baadaye, hata wao wenyewe watakuja kusema tulitesa, tuliua. Mmoja ya mtu ambaye alitakiwa apewe nafasi pana ya kuwa salama na kuishi, lakini mimi ni nani mpaka niwe salama wakati baba zangu, mwanangu wameuawa kwa sababu ya kujaribu kuweka mambo katika usawa, haki na namna ya usichopenda kutendewa usimtendee mwingine. Ikitokea nikaishi ni kwa ajili ya Mungu, ikitokea nikafungwa, nikateswa, nikauawa, sina hatia, moyoni ninayo amani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengeneze njia Bwana, anyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Kama si kuhukumu watu wote, basi mmoja kati yetu atakwenda kuona mkono wa Mungu akimlipa sawasawa na matendo yake. Hii ni maana neno Maranatha.